Kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Bwana kaka Mwijaku, tumekutana hapa katika ofisi ya Kitupe. Mambo vipi?
Bwana safi, si unajua mjini ukiwa na jina lazima upendeze. Unapokuwa na jina afu unavaa mitumba au ngozi zisizoeleweka mjini, watu wanakunyoshea kidole. Sasa mimi sitaki kuwa miongoni mwao. Ndio maana umeniona kidogo hapa, ndio sehemu zangu nachukua vitu vangu vile. Kila kitu nachokiona ninachotupia cha juu cha na sasa hivi nimetoka kutengeneza piece tatu hapo.
Kwa hiyo kuna mastaa ambao unaamini kwamba wanavaa mitumba.
Wengi sio mitumba, kujua kuna mafundi, kuna madesigner mafundi, afu kuna washonaji. Sasa wengine hata mimi naweza kushona kiraka. Kuna mtu anaweza kuchukua kitambaa na kikata na kishona, kitambaa na kikata na kishona. Sasa mimi sio mmoja wao. Mimi siwezi kuvaa kitu ambacho mtu anashona. Navaa kitu ambacho kinatoka kwa designer, alafu kinadariziwa, kinashonwa. Huo ndio tofauti. Wako wengi, tusiwataje tu leo.
Kwa leo tuweze kuwastiri, lakini pia kuna wale watu wana ustaa na hawana muonekano.
Bwana, hilo ndo tatizo kubwa wa mastaa wengi. Unajua mimi zamani watu wakaniambia Mwijaku una kitambi, lakini kitambi changu kuna designer anajua kukiweka vizuri. Sasa mwingine ana muonekano mbaya, sura mbaya, mwili mbaya, alafu tena anakwenda kwa designer wa tofauti, matokeo yake ndo anatoka kituko, kinakuwa kitu cha ajabu. Kuna watu nakwambia mjini wakivaa suti wanakuwa kama mdudu. Mimi ushaona nimevaa suti nimechukiza? Hata siku moja. Suti ya harusi yangu kila mtu ananisumbua sasa hivi. Toka nimeoa ya harusi yangu kila mtu ananisumbua mjini. Umeshona wapi? Wengine wanajua nimeagiza. Jamani, sijaagiza, ni hapa hapa. Wekeza vya nyumbani. Nimemfuata tu bwana mdogo Kitupe huyo. Kanivuruga, nimempa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa kwa nini nihangaike mjini?
Ya, lakini Mwijaku ameonekana ni mtu ambaye amekuwa akifanya mambo mengi zaidi pia. Kwa nini unamsifia sana Hamisa Mobetto katika ile nyimbo uliweza pia kurekodi kabisa video na kumpa sifa zake?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kitu kizuri, alafu Mungu ameumba watu wa kike wapewe support. Tuwa support watu wa kike. Kama mtu wa kike anajituma, kwa nini nisimpe support? Mimi najua mapenzi, nazungumzia mapenzi. You never know, pengine namtaka Hamisa. Unajuaje? Mimi mwanaume rijali na ni mzima, niko vizuri, natoka Kigoma. Pengine nataka kujieka. Lazima umseduce, unaanza unambembeleza, unamuonyesha nyumba yako nzuri, unamseduce yani mwenyewe analainika. Kwa sababu you never know, naweza nikajieka pale. Ya Mungu mengi.
Pia kati ya wewe ni mtu ambaye umeonekana sana una ushawishi mkubwa katika mapenzi, na baadhi ya watu wanaweza kusema kwamba Mwijaku kila akimposti mke wake anaandika caption ndefu, ipo siku huenda akiumia atatuambia nini wa Bongo.
Kwanza watu wa Tanzania mkae mkijua. Hii nataka niongee na Watanzania kupitia Uswazi. Mimi siwezi kuachika, mapenzi nayajua. Either nitangulie mimi au atangulie mwenzangu. Kwa sababu mke wangu hana anachokikosa kwangu. Na mtu nampa kila kitu anachotaka. Mimi nayajua mapenzi, kitandani niko vizuri, eh? Ukiachilia hapo najua kuitafuta hela. Mimi sio yule mtu ambaye nategemea ni posti nipate hela, sina, sio maisha hayo. Mimi sio mtu wa kwenda kwa Kitupe. Kitupe nishonee suti bure, mimi sishoni suti bure kwa Kitupe. Mzigo wote namtafute mwambieni. Mzigo wote ninaoshona naweka cash mezani. Kwa hiyo mimi mwanamke wangu anajivunia, yani anachoka na mwanaume anasema this is a gentleman. Kwa hiyo lazima mimi mwenyewe nakuwa proud na yeye. Ndio maana namposti kwa sababu na uhakika nimemchunguza, hawezi kuniacha wala mimi siwezi kumwacha. Tutazikana.
Kuna comment pia tumepitia kwamba nini Mwijaku huwa ana posti kwamba yeye ni mwanaume rijali, lakini kuna clip ilivuja alishindwa kumpiga yule muuza mchele.
Sasa ngoja nikwambie, katika maisha unajua hii nchi na katiba, eh? Alafu katika maisha unatakiwa uwe makini sana na mapunga. Mwisho utakuja umnyoshe kidole. Sasa hivi angalia nchi za Marekani zinajaribu kwa favor sana. Sasa na mimi natarajia nina shughuli zangu natakiwa nisafiri nje ya nchi. Nikimnyoshea kidole leo, nchi kama Marekani wanawatetea wale watu. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Visa yangu siweza nikakataliwa. Kwa hiyo nimetumia akili jamani, lazima mjue nimejiongeza. Sasa hivi ukitaka usitoke, kwa sababu nchi za Marekani ambazo ndio zimeendelea huko, wao wanauunga mkono yale matendo. Sasa ukisema uende kinyume umpige, visa yangu tena kila siku ina cancel, mnatia blocked, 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 blocked. Mimi nataka ujinga. Sitaki ujinga. Waangalie mataifa ambayo wamejaribu kupiga kelele, tutaka ushoga, tutaka ushoga, wanapata misaada. Sasa mimi ni nani nisipate? Mimi nimemwacha, nimemwonea huruma kwa sababu ngoja mambo yangu yakamilike uone. Nikishamakamilisha nina tour yangu ya kitu naenda kufanya Marekani, kikiisha kile uone kitakachotokea.
Pia kuna msanii wa kike mbele za interview huwa anaonekana kwamba akikana hana mtoto, na pia kuna msanii wa Bongo Flava pia wa kiume mkongwe kwenye game ameweza kusema kwamba ana mtoto na pia ameweza kumficha kutomuonyesha kwenye media. Hili jambo nalichukulia vipi kama Mwijaku ambaye huwa muda mwingi waga ni mshauri wa watu?
Usiseme msanii wa kike, mtaje Lulu Diva. Unajua Lulu Diva hii wiki nzima naona atusumbua.
Anafanya media tour. Katika kila media tour yake nikiifuatilia lazima swali la kuhusu mtoto aliweke. Alijibu, oh, mimi sina mtoto, mimi sijazaa, kama ningezaa mtoto nisingomficha ningekuwa naye. Ukimfuatilia TID anakuambia Lulu Diva ana mtoto. Sasa hawaache upumbavu. Lulu Diva acha upumbavu, TID acheni upumbavu. Hebu tuheshimuni sisi kaka zenu. Mtuheshimu na mtuheshimu vizuri. Kwani kuna shida gani ya kwanza kuprove hivyo vitu? Kuna ugumu gani wa kuprove? Lulu Diva, kama kweli hauna mtoto, haujawahi kuzaa, prove to us. Mbona vitu vingine una prove to us? Magari unaonyesha kadi zimeandikwa Lulu Diva. Prove to us. Simple and simple and clear. Mimi natoa hela. Nipo natoa hela twende Muhimbili akapimwe kama Lulu Diva hajawahi kuzaa. Na kama Lulu Diva hajawahi kuzaa, mimi nahama mji huo wa Dar es Salaam. Yaani twende Muhimbili kwa pesa yangu natoa. Pale kwenye vipimo tunatoa, naweka hela mezani, Lulu Diva apime, aonekane amewahi kuzaa au hajawahi kuzaa. Simple and clear. Kama ataonekana hajawahi kuzaa, mimi nabeba vitu vangu narudi Kigoma kazura mimba. Hilo simple and clear. Nakwambia tusizunguruke hivi, mnaanza kutusumbua. Mimi sijazaa, mbona mwili wangu ziwa limesimama, sijui na nini, bado sijazaa, sijatumika. Jamani, madaktari wapo wamesoma kwa ajili yetu. Watu vitu kama hivyo kututatulia utata mdogo mdogo. Twendeni Muhimbili pale kesho saa 3 nitakuwepo pale mimi asubuhi. Kesho si ya nini Alhamisi, sijui Jumamosi, Jumaa, Alhamisi. Nitakuwepo pale saa 3 mapokezi, nitamsubiri, nitakaa mpaka saa 4. Wasipokuja najua wameogopa. Nitakuwepo pale namsubiria aje athibitishe. Na daktari tutamwambia ukiyatoa majibu usitupe sisi, mkabidhi yeye mwenyewe. Ila mimi unaambie mkabidhi yeye mwenyewe. Kama atakuwa hajazaa apost ile, aipige tu kile majibu yale pop up, apost Insta.
Sasa katika ushauri wako aje na TID au aje mwenyewe?
Vovote naona wanatusumbua tu, waje wote wawili. Kwa sababu TID na mwanaume huwezi kusimama unaweza kusema fulani kazaa. Mwanaume utaongeaje, utamwongeaje mwanamke, unamshupalia mwanamke kazaa, ulimzalisha wewe? Yaani unatakiwa uwe na point my brother, kuwa na point, kwa sababu ukisimama unasema mimi najua Lulu Diva ameficha mtoto. Yaani wewe mwanaume kwa nini unaingia kwenye vitu kama hivyo? Yaani unataka asipozaa yeye, unataka uzae wewe?
Labda huenda tuhisi labda huenda ishie kuwa wapenzi.
Yote inawezekana kwa sababu TID si mwanaume na huyu mwanamke, lakini sasa haina haja ya kutuambia sisi kuzaa. Mimi kuna watu wananiambia tunataka mtoto na mwanamke wako. Unaona nawajibu kwa sababu hiyo haiwahusu. Swala la kuzaa mimi au kutokuzaa na mke wangu ni plani zetu tumezipanga za maisha. Sio unaingia kwenye ndoa tukurupu uzae. Kwa hiyo vitu kama hivi ilibidi wasituletee sisi huku. Sisi huku tunajadili mambo ya msingi sasa hivi. Tunaangalia taifa linaenda wapi, awamu ya 5 tunakwenda wapi. Tuna mambo mengi ya msingi ya kujadili kuhakikisha wasanii wetu wanakuwa kimaadili. Hayo ndio tunapigana nayo sasa hivi. Hatupigani na mtu kuzaa au kutokuzaa. Sasa hivi tunapigania wasanii wetu wapate impact nzuri, wapate wa benefit na nyimbo zao, waende na maadili, wasivunje maadili ya Kitanzania. Hiyo ndio kauli mbiu yangu mimi. Sasa wasitupoteze hapa, wanataka kutupoteza kunitoa. Na mimi sitoki, mimi bado nipo huku huko ni maadili. Najua wanafanya makusudi, wanataka kututoa. Nimeshawaambia tukutane Muhimbili. Tupime tujue mbivu na mbichi.
Okay, sawa brother, kumekuwa kuna wimbi la uanzishaji wa lebo za muziki na wasanii kuwasajili wasanii wenzao katika lebo ya muziki na kufanya mwanamuziki. Mwigizaji wa Bongo Movie Chuchu Hansy ameonekana kumsajili kijana wa Bongo Flava anaimba, lakini leo mapema ameposti picha akiwa ameshika mkoba wa Chuchu Hansy. Hili jambo kama mtoto wa kiume na amesajiliwa na mwanamke unalichukulia vipi?
Kwanza Chuchu Hansy ametukosea sana, ametukosea sana. Na hii inaonyesha jinsi gani Chuchu Hansy kupigania ndoa yake na Ray Kigosi ilimshinda. Kwa sababu huwezi kumchukua mtoto yule afu unambebesha pochi ile, unaonyesha kabisa yule mtoto anambemenda. Na sio kumbemenda tu, anamfanyia vitu ambavyo hawezi kusema yule mtoto. Kama umeamua kumsaidia mtu basi msaidie in a right way. Usimsaidie mtu alafu baadaye pale alichokifanya kile kitendo anamdhalilisha. Yaani pale kama mtoto yule ana msichana wake, mwanzo msichana wake atajifikiriaje? Yaani kama yule dogo anaimba afu ana msichana wake, anaiona ile picha amesimama na Chuchu Hansy kashika mkoba wa Chuchu Hansy. Mwanamke wake atajifikiriaje? Kwa sababu we believe that a gentleman akiwa na mpenzi wake ndio huwa una show some respect, unaonyesha una care, unabeba mkoba mpenzi wako. Sasa wewe Chuchu Hansy unakubali kumpa yule mtoto mkoba, unatengeneza nini? Au unatafuta sympathy, au pale ndo anatafuta pa kuegemea kuweza kupunguzia matatizo yake ya mtima. Kwa sababu mimi sielewi ile dhana yeye kupiga picha amembebesha mtoto mkoba. Mimi ndio maana nina wasiwasi akawa anambemenda huyu mtoto, anamfanyia kitu mtoto. Nina wasiwasi kikubwa anamfanyia. Kwa sababu kimaadili hautakii vile, hufai kuwa manager, hufai kuwa na lebo kama unafanya ujinga kama ule. Mwenye lebo madhubuti hawezi kufanya ujinga kama ule.
Kwa hiyo tuamini kwamba huenda amemsajili ili kuweza kupata aidha rushwa ngono kirahisi.
Kabisa. Ujue sasa hivi wanaume wachache, wanawake wengi, unajua?
Huku kuanzia 2019 na 20 wanaume tumekuwa wengi sana. Na sasa hivi usishangae kuona mwanaume anakuwa anamiliki wanawake watano wanne. Kwa sababu ukiangalia takwimu zinakwambia sasa hivi wanaume tumezaliwa wengi sana.
Wewe una wapenzi wangapi?
Mimi nina mmoja, mimi anatosheleza mmoja. Ila kwa baadaye kama bibi hapa akiruhusu nitamtafuta wa pembeni wa nyumba ndogo. Kama akiruhusu kwa ridhaa yake. Akiruhusu nitafanya, lakini akikataa basi.
Basi shukrani sana brother Mwijaku kwa kupiga story leo na kuweza kukuta hapa. Next time tutaweza kupiga story pia na wewe. Asante sana kufika katika Jicho la Uswazi. Hebu waage mashabiki zako kwa kuambia kitu chochote.
Jamani, hii awamu ya tano. Tunarudia tena awamu ya tano, awamu ya tano ni awamu ya kazi. Hapa kazi tu. Ukilala ukitegemea mimi nina jina sijui nitakula. Ukilala ukitegemea mimi nina jina sijui mambo yangu yataenda, mambo hayaendi sasa hivi. Chochote unachotaka unatakiwa ufuate misingi na mipango iliyowekwa ya sheria. Tufanye kazi. Ndio maana wakina dada wasanii sasa hivi wanatumika mno. Yaani msanii anaweza akatumika na mtu anaanzisha kampeni from nowhere, anakuambia njoo hapa afu unalipwa 100,000 ya mafuta. Kweli? Hili nitakuja kuambia mtu gani ambaye analipwa 100,000 kwenye shughuli kubwa. Unaona shughuli imefanya kubwa afu analipwa 100,000 ya mafuta. Nitafuteni, nitakuja kuambia. Nitakuja hapa kufuata suti yangu Ijumaa, mnifuate, nitawapeni.
Okay, brother Mwijaku, kuna swali la mwisho. Ukikosa Steve Nyerere na Bilnass unaenda kwa nani?
Mimi sio tamani kwa Steve Nyerere, tamani kwa Bilnass.
Kwa nini?
Mimi sio level zao, mimi mtu mzima, mimi nina elimu yangu bwana. Huwezi kunifanisha na hao wawili kwa sababu mimi nafanya vitu for my future. Wale wanafanya vitu kwa ajili ya attention ya sasa hivi.
Bilnass ana status gani Tanzania?
Mwanamuziki mzuri, mwigizaji, lakini bado anatafuta movie yake ya mwisho kaifanya lini, bado nahangaika kutoka.
Steve Nyerere
Siwezi kukurupuka kusema nafanya research, nikitambua na mheshimu. Mimi sasa hivi nafanya series mahusiano Clouds TV na inaonekana tarehe 1 inaanza. Sasa najaribu kutafakari kakaangu Steve Nyerere anafanya movie gani, lakini yeye ninachoheshimu ni mwenyekiti. Yeye ni mwenyekiti wa kila kitu tunakuwa naye, yeye ni mwenyekiti. Kwa hiyo naheshimu nafasi yake ya mwenyekiti.
Shukrani sana brother.
Motisha.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.